Mtazamaji, maelfu ya wanafunzi wa vyuo vikuu hapo jana tarehe 9 walianza maandamano ili kupinga the new university funding model. Na kuna wanafunzi kutoka vyuo vikuu tofauti ambao walianza yale maandamano. Tukianza na kule Moi University kutoka Eldoret, ambapo maandamano yalianza hapo jana na bado yanashuhudiwa siku ya leo. Kule Mombasa pia, mtazamaji wangu, kutoka Technical University of Mombasa, wanafunzi hapo jana walikuwa wameingia kwenye maandamano ili kupinga the new university funding model. Hapa jijini Nairobi vile vile, mtazamaji wangu, maandamano yalikuwa ni makubwa sana kutoka kwenye chuo kikuu cha University of Nairobi, ambapo pia wanafunzi walikuwa wamejitokeza ili kupinga the new university funding model ya William Samoei Ruto. Serikali imekuwa ikifanya mazungumzo na viongozi wa vyuo vikuu ili waone kana kwamba viongozi watakubali the new university funding model. Na kwa kipindi kimoja hata William Samoei Ruto aliwahi kuwaita wale student leaders kutoka universities tofauti tofauti hapa nchini Kenya, akawaita pale State House ili aweze kuongea na wao, wa convince waweze kukubali the new university funding model. Lakini bado wanafunzi wa vyuo vikuu wanashikilia msimamo wao wakisema ya kwamba hawataki the new university funding model ambayo inakuja kumuumiza yule mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kujiunga na chuo kikuu, kwa sababu kwanza ile fee imeweza kupandishwa maradufu. Na mtazamaji, kitu kimoja unastahili kujua ni kwamba wakati tulipinga finance bill kupitia kwenye yale maandamano, ni sawa mswada wa fedha uliweza kutupiliwa mbali, lakini kuna mbinu ambayo sasa serikali ya William Samoei Ruto imeanza kuitumia. Yale mambo ambayo tulikuwa tunapinga ndani ya ile finance bill yameanza kuletwa moja moja, yani yameanza kutekelezwa moja baada ya jingine, kwa sababu kila uchao tu nasikia kwamba kuna tax imeongezwa, kuna jambo fulani limeletwa, na haya yote ni yale ambayo tulipinga ndani ya ile finance bill. Na sasa William Samoei Ruto anataka kulazimisha tena Wakenya waingie kwenye maandamano, na sasa hivi hii wiki yote ni kama kutakuwa na maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanapinga the new university funding model. Wizara ya Elimu pia, mtazamaji wangu, inaendelea kufanya mikakati isukume the new university funding model iweze kukubalika kwa vyuo vikuu, lakini itakuwa ni vigumu kwa sababu wanafunzi wamepinga na hawataki, hata hawataki ifanyiwe marekebisho, hawaitaki the new university funding model. Wanataka tu kuendelea na ile model ambayo walikuwa nayo hapo awali, kwa sababu wanafunzi walikuwa wako na uwezo wa kusoma, kwa sababu ile fee haikuwa juu kama vile ambavyo the new university funding model imekuja kupandisha ile gharama ya kusomea pale kwenye chuo kikuu. Na pia viongozi, mtazamaji wangu, wamekuwa wakipinga the new university funding model, na vile ambavyo hata pesa zimekuwa zikipeanwa kwa wabunge, zikipeanwa kwa magavana, hizo pesa zote viongozi wanasema kwamba zipeanwe kwa wizara ya elimu, halafu elimu ikuwe free kuanzia pale nursery mpaka chuo kikuu, elimu hapa nchini Kenya ikuwe free. Na mtazamaji, nataka tu nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Eldoret ambapo wanafunzi wa chuo kikuu walikuwa wameanza kuandamana hapo jana na bado wanaendelea siku ya leo. Alafu mtazamaji wangu, tutaendelea.
Presidential working team can actually be serious. He was according to the economic strategy to support the education plan that advice the government of the Republic of
Say no to new funding model. Say no to new funding. Say no to new funding model.
Wenye wameadmitiwa kama hii wiki, last week, ni wengi ni wa band 4 na 5, kumaanisha the band 1, wale ambao wazazi wao hawana kitu, hawajafika shule, wako bado majumbani. And those are dreams, those are future doctors, those are future leaders. That means their dreams are Zimeachwa. Yeah, they are being killed.
So, tunasema fee imepanda. New funding model imefanya fee ipande. Sitafanya satellite campuses zikufe. Na hatuwezi enda sote main campuses. Tunatoka mbali tukuja hapa kusoma. So tunasema satellite campus isiuawe. The government is raising fees to kill these institutions zenye ziko hapa mashinani. Ruto alisema anataka poor people, kids to learn, lakini vile anafanya anatumaliza sote. Kwa hivyo sisi tunasema new funding model ianguke.
We are against the e-payment model. I wonder where our money is going, because the new funding model has come with a new way of paying fees, which is very uncouth. I personally, I sat down yesterday and considered the Vision 2030. The education, the thing they are talking about education is very cogent, and I don't understand what they mean by the fact that they want us to pay, like when you want to join, your fee payment should be like 600,000, then your parent is paying 5,000, and then the parent asks you, where will we get another amount? The remaining amount. Very cogent, very uncouth.
And this one goes direct to the presidential working team and to the Cabinet Secretary, Minister of Education, and to all the stakeholders in the education system, or the Minister of Education. Go back, reschedule the MTI, the mean testing instrument. Reschedule that. Number two, I'm sending to the President of the Republic of Kenya that be very keen with the loans you are giving to the student of the Republic of Kenya. Can you come down, stipulate, or can you construct a working force to look at the bursaries, the amount that are given to MPs, governors, and the women reps? Can you take a percentage from it, then increase the help? Student not only in TUM, even if you go to UN, even if you go to Jaramogi Odinga University.
Kama vile ambavyo umeweza kutazama, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hapa nchini Kenya, ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu wameanza kuandamana kama vile ambavyo walikuwa wameitisha mgomo wiki iliyopita. Walikuwa wamepanga ya kwamba wiki hii itakuwa ni wiki ya kuandamana ili kupinga the new university funding model. Na mtazamaji, kama kuna jambo ambalo litakuwa gumu kwa William Samoei Ruto kulitimiza ama kuimplement ni the new university funding model, kwa sababu hao wanafunzi wameamua kupigania haki yao. Hawawezi wakakubali kunyanyaswa na hii serikali ya William Samoei Ruto, na ndio manake wako kwenye maandamano siku ya leo. Ingawaje ni universities chache ambazo zimeanza yale maandamano, lakini bado kuna universities zingine nyingi ambazo zitajiunga na haya maandamano. By the end of this week, mtazamaji wangu, utakuwa umeona vile ambavyo idadi ya waandamanaji ya wanafunzi wa vyuo vikuu itakuwa imeongezeka jijini Nairobi, itakuwa imeongezeka kule Eldoret, Kisumu, Mombasa. Hiyo yote ni kwa ajili ya kupinga the new university funding model, kwa sababu William Samoei Ruto amekuja na sheria zingine mpya ambazo zimekuja kupandisha ile school fee ya university ambayo wanafunzi sasa wanaikataa na hawataki tena hiyo the new university funding model. Na kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, William Samoei Ruto mpaka alikutana na wale university leaders, akakaa na wao ili at least aone kama atawa convince, na hata kuna habari ya kwamba kuna wale ambao walipewa kitu kidogo ili wakubali the new university funding model. Lakini viongozi wachache hawatatuuza ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Hawawezi wakauza wale wengi ndani ya serikali wakubali the new university funding model, kwa sababu Wakenya wengi wataumia, wanafunzi wengi ndio wataumia. Iwapo wale leaders watakubali, wao tu ndio wataridhishwa, lakini what about the others? Maelfu ya wanafunzi ndio wamesema ya kwamba hawataki the new university funding model. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na maandamano ambayo yameanza hapa nchini Kenya, maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Je, ni kweli unakubaliana na baadhi ya viongozi ambao wanasema ya kwamba the new university funding model inakuja na madhara yake na inastahili kutupiliwa mbali? Na pia wanasema ya kwamba serikali iweze kufanya elimu iwe free kuanzia nursery mpaka chuo kikuu, na zile pesa zote ambazo zimekuwa zikigawanywa kwa county, zinapeanwa kwa MCA, zinapeanwa kwa MP, zinapeanwa kwa governor kwa sababu ya mambo ya elimu, zisikuwe zinapeanwa hapo, zipelekwe tu kwa wizara ya elimu, alafu elimu ikuwe free of charge kama vile ambavyo ilikuwa ndani ya serikali ya Mwai Kibaki. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics.